Hivi hapa airport napata nini? Shika neno. Nikiitwa Nairobi nilikuwa napepewa namna hii. Hivi heshima gani napata hapo sasa?
Haipo baba, haipo, halipo kabisa.
Eh? Hilo wazo halipo. Haya bwana. Jamani, mimi naomba msione kama nawachekesha, lakini ni kwa sababu ya majira inayosimama leo. Mungu kwa kweli anataka akikulipa basi asiwepo mwingine ambaye anaozesha baraka yako. Hebu washa mikono. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa ni saa ya kuachana na sheria ya dhambi. Baba wa rehema, mahali walipodondokea wengine, sisi hatutadondokea hapo. Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante Mungu wa rehema kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Nasikia furaha, nasikia amani kwa kuwa kila mmoja utamwinua na kumtoa mahali hapo. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa kuwa moto wako uko kazini sasa. Ninakushangilia kwa ajili ya jambo hili kwa damu yako. Jaza Mungu, uliwahi kuitwa Timotheo. Sasa Timotheo, wewe kasome vizuri katika kitabu cha Matendo 16 kuanzia mstari wa kwanza. Hii inamhusu yeye. Matendo ya Mitume 16 1 mpaka 3. Ukawashe vizuri. Okay, vizazi vilivyopita vyote. Kuna swala la kifo na mauti. Swala la kifo na mauti inawatia wasiwasi wengi sana sana, na kimehifadhiwa ndani ya moyo kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke lazima afe. Kwa hiyo yote ninayozungumza hapo, huwa mnashangaa, kiulizo kinabaki. Mnanipata? Kiulizo kinabaki. Kwa hiyo leo nataka uchomoe huko kwenye moyo wako kifo na nani na mauti, maana katika Hosea 13:14 Mungu alishaahidi kututoa hapo. Ilikuwa ni majira hii. Haya, ilikuwa nione. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua. Nataka nisikie sauti yenu. Utukuzwe na kubarikiwa ni Bwana, matendo yako ni ya ajabu. Nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, nakutukuza na kubariki kwa kuwa ni wakati wa kuangamiza kifo na mauti na mafatilizi yote yaliyokuwa yanafuatilia kila mtakatifu. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa mambo makubwa mazuri haya ambayo unaendelea kuyatenda. Baba, nakupenda na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa kuwa ni Mungu unayetisha. Siku ya leo kila mmoja utamfutia mambo yaliyokuwa yanataka kumwangamiza kama atakavyopenda yeye mwenyewe. Baba, nakushukuru na kutukuza na kuinua kwa kuwa sasa kila mmoja utamtoa kwenye maangamizi yaliyokuwa yampate. Ninakushangilia maana kila mmoja leo ametoka kwa damu yako. Haya, jambo lingine liko Kumbukumbu 23 na mstari wa pili. Kumbukumbu 23 23, neno la Mungu linasema mwana haramu asiingie kwenye mkutano wa Mungu mpaka kizazi cha 10, ila sio cha Mungu, kile cha kibiolojia au cha kidemografia. Sasa kwa jinsi mimi navyojua makabila ya Kiafrika, hakuna anayejua babu wa babu wa babu. Na hapa amesema mpaka wangapi? 10. Sasa hapa kila mmoja ajiwashe sawa sawa. Mimi msiniangalie, sina kabila, sina lugha, sina chochote. Nilishatoka. Kwa hiyo mjiwashe sawa sawa. Uumbaji wote unajua hivi. Mpaka na digrii zote nilichoma, majivu yako pale barabarani. Kwa hiyo msiniangalie mimi. Kwa hiyo nataka leo, kwa sababu Mungu ametupa hiyo nafasi, mfanyeje? Mimi sijakwambia ukachome digrii kama mimi, ila nimesema leo Mungu amekupa nafasi ya kufanyaje? Ya kulipua rohoni ili usidaiwe mahali popote. Kama hali hiyo ipo kwenye ukoo wako, leo Mungu amekupa nafasi ya kufanyaje? Ya kuifuta, ili sasa ustahili kukaa kwenye ukamilifu na utimilifu wa kizazi cha Mungu.
Itika kinyonge. Lipua sasa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha. Asante Baba wa mbinguni. Baba, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuhimidiwa ni Bwana. Asante Mungu wa rehema, unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Na kutukuza kwa kuwa kila mmoja, Baba wa rehema, siku ya leo utamtoa mahali hapo. Ubarikiwe ni Bwana. Baba, nakutukuza na kubariki kwa mambo makubwa mazuri. Asante Baba. Ha! Washa, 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 washa. Yeah. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Haya, jambo linalofuata ni usingizi wa pono uliompata Ibrahimu, uzao wake ukaenda wapi? Utumwani. Sasa kuna usingizi wa pono humu ndani haujawahi kutokea kwa sababu zifuatazo. Kule nje wanatujua vizuri, ila sisi wenyewe, unajua ni kwa nini? Usingizi mzito ule uliompata nani? Hiyo ni Mwanzo 15:8 mpaka 13. Yaani Mungu akisema jamani, nipo wa hatumuoni, hata jitenda hatumuoni, kwa sababu tuko wapi? Usingizini. Sasa imesababisha migodi iende utumwani, biashara utumwani, familia utumwani, sababisha utajiri uende utumwani. Kwa kweli jambo hili hapana. Mnanipata eh? Sababu kilichosababisha wana wa Israeli waende utumwani hata kabla hawajazaliwa ni nini? Usingizi. Sasa kwa kweli huu usingizi hapana. Yaani sisi kama sio Mungu kutukusudia tena kutulazimisha, usingizi ulikuwa unatisha sasa. Leo tuukatae. Leo tumwambie Mungu tumekujua, tutafuatana na wewe. Kilichokuwa kimeenda utumwani kifanyeje? Kirudi jamani. Tunatakiwa sasa tuwaonyeshe wanaokuja kwamba kweli tunayoongea ndivyo tulivyo. Unajua wanaosoma vile vitabu vinavyotoka hapa wanapenda kuwaona mlivyo. Wanataka waone hao wanaofundishwa kila siku wakoje, mbona wana neema ya kutisha eh? Na wakija watatamani kuishi nyumbani kwenu, waone mnavyoishi hilo neno, sawa? Kwa hiyo mwambie Mungu, usingizi wa pono niliokuwa nao leo na mwisho kabisa. Ulipuliwa kwa nini? Kwa moto. Washa nione. Baba, kwa damu yako na kubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Usingizi wa pono uliokuwa unasababisha vitu vya kanisa uende viende utumwani, tunaukataa siku ya leo kwa damu yako. Baba, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakushukuru na kutukuza kwa kuwa moto wako upo kulipua huo moto, kuangamiza na kuuteketeza. Baba, nakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umezidi kuyatenda. Ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe kwa kuwa ni mwema, matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa kuwa kila moja utamtoa mahali hapo kuanzia sasa hivi. Ninakushangilia maana moto wako unalipua huo usingizi. Yeah! Sawa jamani. Na ukitoka hapo ukienda nyumbani pia uhakikishe unafanyaje? Unawasha. Sasa kuna jambo lingine liko katika Mwanzo 16:1 ukilinganisha na Mwanzo 15:1 mpaka 6. Hili liko hivi: Ibrahimu aliambiwa na Mungu, nitakupa mtoto kwa Sara, lakini akaona kama Mungu amechelewa, Kazana na Haji waje Waarabu juzi wameniwasha niliposema hilo lango la tano iliyopita. Lakini point iko hivi, mara nyingi Mungu akisema hatutendi, ila mtu akisema tunatenda. Point iko hapo. Unaelewa? Yaani mara nyingi tunapenda kusikiliza zaidi magazeti, TV, radio kuliko kumsikiliza na Mungu. Sasa hili bado ni tatizo katika kizazi cha Mungu. Leo liungue kabisa majira ya leo inaposimama. Maana majira ya leo ni ya ukamilifu kabisa wa kila kitu ambacho Mungu aliwahi kukupa akakuahidia, leo unaondoka nacho hapa. Sasa huwezi ukaondoka nacho wakati umsikilize kwa ukamilifu. Mpo jamani? Wengi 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 hatutaki neno la madhabahuni, tunataka la pembeni. Jamani, ndivyo ilivyo, hata mkikataa ndivyo ilivyo. La hapa madhabahuni kulitenda linakuwa zito, lakini ulioambiwa pembeni linakuwa jepesi. Sasa hiyo kwa kweli leo lazima ilipuliwe kwa moto sasa hivi hiyo. Haya, washa vizuri nione. Baba, nakubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hebu ngoja dada, dada, hebu nikumbushe jina lako. Wewe unayeniangalia vizuri pembeni yako hapo, wewe unayeangalia nyuma, kuna kitu Mungu amekwambia ila hujafanya. Unasema anaitwa Kibali. Kibali Maridadi. Sasa Kibali Maridadi, kuna jambo Mungu amesema na wewe, ila hutaki kutenda. Sasa leo majira imesimama, unasemaje? Unatenda au utendi? Mpe maiki wote.
Ninatenda Baba.
Lini?
Kesho baba na mtu.
Maana majira hii hapa inasema. Mwahidi Mungu kabisa.
Kesho na mtu.
Nenda kesho kutwa.
Imekuwa baba.
Maana kuna kitu Mungu amesema naye kwamba baraka zake haziko hapa, kuna mahali ziko. Sasa mimi sijajua nitumie njia gani jamani. Mtakuja mnielewe kweli? Yaani mnataka mpaka mwanze kufa ndio muelewe? Hamtaki kuishi? Kwa kweli mimi hiyo tabia sina. Mungu kusema unacheki tu, unakuwa mgumu tu, unang'ang'ana tu. Jamani nini? Hamuogopi? Hamuogopi? Hamna msamaha siku hizi. Siku hizi ni maringo tu. Haya, washa tena. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa rehema, na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Baba, nakupenda, asante kwa kuwa utatusaidia Baba kutekeleza yale unayotaka wewe. Baba, nakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa jinsi ulivyo mwema. Ninakushangilia kwa sababu ya upendo wako, kwa damu yako. Hii imekuwa kubwa kabisa hii. Haya, inabidi nisome kabisa sasa. Ufunuo 21. Ufunuo 21 kuanzia 7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sasa hivi mlifikiri haya yatatimia tukiwa mawinguni?
Sasa huu uongo unaotembea huku ndani leo unaisha au uishi?
Maisha.
Kabisa.
Maisha.
Kuna wengine hapo wanaishi kwa wasiwasi, wengine kuna jinsi walivyoambiwa mimi nilivyo, wakati wananiona hapa kila siku, mimi nimeshawaambia ninavyoongea.